Shakate balas. Oh, Zano shalamo. Vire
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Jodesia, natokea Madina. Nina shuhuda yangu juu ya mwanangu, anasumbuliwa na kubanwa kifua tangu mwezi mmoja amezaliwa. Nimezunguka sana madawa kama yote hospitalini, siwezi kuhesabu. Anapewa sindano, homoni, haponi. Tunamrudisha kama tulivyompeleka. Rubya tumeenda, amepumulia mashine, tulimpeleka akakaa usiku mpaka mchana yake saa 7 ndo alitolewa, lakini hali ilikuwa vile vile. Tumekaa tangu mwezi wa 6 mpaka sasa ana wiki moja amepona, yaani tangu Jumanne ya siri namba 7 ndo amepata kupona. Kwa hiyo nilikuja hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kuumwa kwake ilikuwa ni ghafla, muda huu yupo vizuri, baadaye anabanwa kabisa. Alikuwa anapumua kifua kama ni zile mashine za kukata mbao, kila muda, masaa yote, usiku na mchana. Nikaelekezwa hapa. Kuja hapa ilikuwa tarehe 1, nimepika nimeivisha, nikasema ngoja leo nile, baadaye ndo nimwamshe ale. Lakini alikuwa hawezi kula, akila anarudisha, yani alikuwa hata hana nafasi ya hapa ya kumeza, hadi maziwa alikuwa hawezi. Nikaamua baba yake akasema twende Kaigara, hiyo Ijumaa, ilikuwa Jumapili tarehe 1. Nikasema siwezi kwenda, ndio tukaja hapa tukamuona, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, yani kama nilifungwa fulani, nikamaliza wiki tena sijarudi. Nikaenda kijijini kwao na mume wangu kutafuta dawa. Tumempa dawa za kienyeji lakini hapati unafuu. Ndio nikaamua tena kurudi huku. Hadi kwa waganga tumeenda, lakini haponi. Niliporudi hapa yani niliomba kwa kumaanisha kila siku, hadi nilipokuwa narudi nyumbani. Lakini nimegundua kuomba unawajua maadui zako na wanajionyesha bila kuambia. Mimi hapa nilipo tangu nije hapa nimetengwa. Familia ninayoolewa mimi nimetengwa tangu nije hapa, na mtoto alipoanza kupona yani ndo nimetengwa. Mpaka wanamshauri mume wangu mimi aondoke akaoe kijijini. Na kweli kidogo wafanikishe, wakamshauri atafute kazi mbali, atafute hela aoe mke wa pili kijijini. Na kweli alikuwa amekubali, kwa sababu wanadai mimi nimewaambia nyie ni wachawi, lakini mimi sijawaambia basi tu. Na tangu nije hapa sijaenda huko kijijini, na wala hawajui huduma natoa wapi, na hawajui mtoto kama amepona kabisa. Akapanga safari, wakamwambia unalala huku ndio kesho yako unaenda safari. Na kweli alikuwa amekubali, lakini kama Mungu kila siku nakuja hapa, wanajua ameenda bila kuniaga, lakini hata matumizi ameacha kama kawaida na mawasiliano yapo, lakini kwao wanajua tumetengana. Hiyo ndo shuhuda yangu. Namshukuru Mungu kwa uponyaji juu ya mwanangu. Amina.
Okay, vizuri. Mungu atafanya muujiza na maadui wote wataondoka. Kwa mwana.
Shakate balas. Oh, Zano shalamo. Vire bihasha.